Wakafa katika imani.
wasijazipokea zile ahadi,
Hata hivyo walikuwa wanaingoja ile ahadi ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Sawa.
bali wakaziona tokea mbali
Wale wakaziona tokea mbali.
na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Sawa. Walikuwa wanani? Ndio. Sawa. 16.
Anasema lakini
Lakini sasa watu wamekuja waitamani nchi iliyo bora, yaani ya wapi?
sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani mbinguni.
Ya mbinguni. Sawa.
Kwa hiyo Mungu haoni haya
Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, Kwa hiyo hata wamelala sasa hivi Mungu wa mbinguni haoni haya.
kuitwa Mungu wao, maana watengenezea mji.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini isiwe furaha yako hii mpendwa, ya kwamba hata kama utalala, lakini ukifa katika Yesu wewe umeandaliwa mji. Natamani sana kama Bwana aishivyo anisaidie katika maisha haya, nimchague yeye na nidumu kuwa pamoja naye, hata kama nijapolala, mamia ya watu wakaja kunidhika, lakini ngoja nikuambie, ninalitamani lile pambazuko la asubuhi mpya.
Amina.
Mungu akusaidie mchana huu wa leo na maisha yako mpendwa. Yeye anayejua wapi unakotoka, wapi ulipo na unakokwenda, ndiye anayekuita uyakabidhi maisha yako kwake. Yeye ukimkabidhi maisha yako, yeye atafanya sehemu yako. Bwana asifiwe.
Amina.
Mchana huu leo anazungumza nasi katika kitabu cha Warumi kama wito maalum katika somo hili. Anatutaka tufanye jambo moja la pekee, tutambue maisha yetu yanavyoziki. Warumi 8 fungu la 35 hadi 39. Yesu Kristo anatoa maneno haya.
Warumi 8:35 hadi 39 anasema, ni nani aliyetutenga na upendo wa Kristo?
Anasemaje? Nani wapendwa, watu mtakuja, ni nani mpendwa atakayekutenga na hili neno ambalo tumelihubiri hapa wiki tatu tukizungumza habari za huyu Yesu? Ni nani mpendwa? Je, ni nini?
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Sawa.
Je,
Je, watu mtakuja, ni dhiki au matatizo ndio atakufanya usimwone Yesu ajapo mara ya pili?
ni dhiki au shida au adha au njaa
Je, ni shida au adha au wakati fulani njaa au uchi au hatari au upanga,
au uchi au hatari au upanga, kama ilivyoandikwa ya kwamba,
kama ilivyokwisha kuandikwa ya kwamba
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
tumehesabiwa kama kondoo, kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo hayo yote tuna shida na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Tunafanyeje? Na zaidi ya kushinda, Bwana asifiwe.
Amina.
Katika mambo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetufanyeje?
Aliyetupenda.
Yeye aliyetupenda. Anasema katika Ufunuo 3 fungu la 20, tazama nasimama mlangoni nabisha. Mimi nimechagua kuisikia sauti ya Mungu. Anasema mtu yeyote akisikia sauti yangu akafungua mlango wa moyo wake, nitaingia. Anasema nami nitakuwa pamoja naye na yeye atakuwa pamoja nami. Nikwambie mpendwa, iko faida kuwa na Yesu, iko faida kumfungulia Yesu maisha yako ayatawale. Mimi nimechagua kumfuata na kuisikia sauti ya Yesu. Ikiwa katika kutano hili, kwa sababu hiyo, na wewe umechagua kuwa sehemu ya watu watakaofanya maamuzi ya pekee ya kumruhusu Yesu aingie ndani ya maisha yao, unaweza ukainua mkono wako. Unaweza ukainua mkono wako. Oh, Bwana akubariki, barikiwa, barikiwa, barikiwa. Bwana akubariki. Rafiki, unaweza ukasimama sasa. Tunatamani kuomba pamoja na wewe. Na yeye Yesu ambaye umeinulia mkono wako anatoa habari njema. Anasema katika kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza aya ile ya 9, anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki. Na kwa sababu hiyo ninachukua nafasi hii kukuita wewe uliyeko mbali, na kwamba saa hii yeye ambaye anatuita kuja mbele zake ndiyo hii, na anasema tukiziungama dhambi zetu yeye atatusamehe. Wito wake katika Isaya sura ile ya kwanza 18 19, haya njoni tusemezane, asema Bwana, jioni na mchana huu wa leo, ikiwa uko Katikati yetu, na wewe ulibatizwa, ninapenda niite wito huu kwa ajili yako wewe uliyebatizwa katika Sabato iliyopita. Ninaomba usogee, sogea kwanza hapa mbele, ili wapo watu wanaotamani pia